Maisha yangu natoa sasa. Natoa moyo wangu kwako. Najitoa kwako Mungu wa mwanzilishi. Sitaogopa, sitaogopa. Maisha yangu yako mikononi mwako. Haleluya. Najitoa kwako wewe Yesu. Natoa, natoa. Imba, natoa sasa. Sema maisha yangu natoa. Maisha yangu nakuachia Bwana. Usiniache, usituache peke yetu. Natoa, natoa. Utukufu kwa Mungu wa mwanzilishi. Sasa, natoa sasa. Haleluya kwa Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Amen.
Maana ametuajalia uzima siku hii ya leo. Ukiwa unawezesha kuiona siku hii, kwa hakika si kwa uwezo wako ama kwa rehema za Mungu wa mwanzilishi, ndio maana tumefika hapo. Kama unaweza kusimama tukapate kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Haleluya. Amen.
Nafasi nzuri ya kumwimbia Bwana. Kama umepona, mwimbie Bwana.
Amen.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona. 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 Ninamsifu Bwana kwa kuwa nimepona. Ninamsifu Bwana kwa kuwa nimepona. Ninamwimbia Bwana maana nimepona. Ninamwimbia Bwana maana nimepona. Ninamwimbia Bwana maana nimepona. Sema ninamwimbia Bwana.
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Oh, ninamwimbia Bwana maana nimepona. Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Mwimbie Bwana kama umepona.
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Oh, ninamsifu Bwana maana nimepona. Ninamsifu Bwana maana nimepona.
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Sifu Bwana
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Oh, mimi ninamtukuza Bwana maana nimepona. Ninamtukuza Bwana maana nimepona.
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Mwimbie Bwana
Ninamwimbia Bwana maana nimepona.
Oh.
Makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya kwa Yesu. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Bwana kwa kuwa nimepona.
Kweli ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Mimi nashangilia Bwana kwa kuwa ameniponya.
Shangilia Yesu.
Nitamwimbia Bwana milele na milele.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Shangilia Yesu.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Kweli ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Imba, imba, imba.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona.
Ninamwimbia Bwana kwa kuwa nimepona. Ninamwimbia Bwana
Wewe mama, imbia Bwana. Imbia Bwana maana umepona.
kwa kuwa nimepona.
Wewe dada, chezea Bwana.
Kwa kuwa nimepona.
Umepona, umepona, umepona.
Kwa kuwa nimepona.
Ewe dada, rukia Bwana.
Kwa kuwa nimepona.
Umepona, umepona.
Kwa kuwa nimepona.
Ewe baba, rukia Bwana.
Kwa kuwa nimepona.
Amekuponya wewe baba.
Kwa kuwa nimepona.
Ewe mama, imbia Bwana.
Kwa kuwa nimepona.
Umepona milele milele.
Kwa kuwa nimepona.
Ewe baba, rukia Yesu.
Kwa kuwa nimepona. Kwa kuwa nimepona.
Shangilia Yesu.
Yeah.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Imbia Yesu.
Imbia, imbia.
Imbia Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Shangilia Yesu. Kia Bwana.
Kwa kuwa nimepona.
Ona.
Kwa kuwa nimepona.
Kila moyo wa mwanadamu unatafuta muujiza.
Every heart of a human being is looking for a miracle.
Muujiza.
Looking for a miracle.
Muujiza wa kuokoka,
Miracle of salvation.
wa kuondokewa na magumu magumu,
Miracles of hard or difficult things going away.
na kuona njia ziko sawa
And seeing all the ways are correct.
na baraka zile.
And the blessings are there.
Ndio njaa ya mwanadamu, na hiyo ndio faida ya kuokoka.
That is the hunger of a human being. And that is the benefit of being in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini njia ni gani
But then which is the way
kufika kwa mema ya Mungu?
to enable you to be or to reach the good things of God?
Njia ni moja tu, inaitwa imani.
There is only one way. It is called faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna njia nyingine
There isn't another way
ya kwenda kufika kwa mema ya Mungu,
that will enable you to read the good things of God until you hold them, until they come to your life.
hata uyashike ndiyo haya, hata yakujie maishani. Ni kitu kimoja tu kinaitwa imani.
It's only one thing called faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo barabara hii
That is the only way,
ambayo ni ngumu kwa wengi.
which is very difficult to many of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's exactly what he says in the Bible.
Unataka ishara?
You want a sign.
Barabara ni imani.
This is now the way.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because he says these signs will follow them with those that who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ishara ya amani ije nyumbani, ya baraka zije kwa maisha yako, ya wokovu uonekane maishani mwako, hata lile gumu likuondokee kwa njia ya Mungu.
So you want a sign of peace coming to your home, and blessings to come in your life, of salvation to be seen in your life, even that difficult thing to go away, in a way of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Asiyeonekana kwa macho haya, lakini kazi zake uzione kwa macho haya,
Who cannot be seen by these eyes, but then you want to see his work by these eyes.
wako muamini yeye.
Then you have to believe in him.
Amen.
Amen. He cannot be seen, but then you believe he's there, and he promised that you get good things.
Haonekani, lakini uamini yuko na aliahidi nitapata mema. Mabaya yako pale.
Evil things are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uwe na hakika Mungu yuko atanipa mema.
But then you have the assurance that God called me for good things.
Hapo ndio pameshinda wanadamu hapo.
That is the thing disabling many human beings.
Kule kwamba shida ndio hii,
That you have the problem with you,
lakini angoje asiyemuona,
but then you wait for someone you're not seeing,
hata aombe na abaki kungoja
and then you pray and you remain waiting
bila kufanyiwa kitu cha kando.
without seeing, doing any other thing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aamini kitu kiko
But then he believed that something is there,
na yuko mponya ni Bwana Yesu.
and there is the healer is the Jesus Christ,
Maana pale msalabani alisema imekwisha,
because on the cross he said it is finished,
na huku mgongo unauma na huku mema hayako.
and the backbone is paining, and the teeth are not there.
Haleluya. Sasa amungoje Mungu aje bila kushika kitu.
Hallelujah. You wait for God to come without holding anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio pagumu sasa.
That is the most difficult thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema ishara hizi zinafuatana na wale wenye imani.
That's why he said, these signs will follow them that believe.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
Let us read from the book of Mark 16:17.
Na mtu wa maana dunia hii, yule wa maana mbele za Mungu, yule aaminie kwamba Yesu ni Bwana.
And the very important person on earth, who is very important before God, is the one who believes that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa maana mbele za Mungu
Very important person before God
yule aaminie Yesu ni Bwana.
is the one who believes that Jesus is Lord.
Shida ziko, mabaya yako, lakini yeye haoni yale mabaya,
Problems are there. Evil things are there. But then he doesn't see the evil things.
anaona Yesu alikuja duniani kuniokoa mimi.
He's seeing Jesus. He came on earth to save me from the evil thing.
Hata watu wanamaka, na wewe ni vipi?
Even people are exclaiming, how are things here?
Lakini ndani ya moyo wake ametulia
But inside your heart, you're very calm, believing that Jesus Christ, hallelujah, he said it is finished.
akiamini Bwana Yesu. Haleluya. Alisema imekwisha. Haonekani,
He is not seen,
lakini yeye kule moyoni
but then in your heart,
ana amani kwamba shida hii haiko tena kwa imani.
you have peace that this problem by faith is no longer there.
Hakika hiyo na imani hiyo utaona kesho amefanya.
So that assurance and that faith, you find that tomorrow he has done something.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile unavyoambiwa na mganga,
So the same way you are taught by the medicine man, this root,
mzizi huu enda ukaumeze utapona.
go swallow it and you'll be healed.
Basi hivyo hivyo uamini kwamba mzizi wa imani ni Bwana Yesu.
So the same way you should believe that the root of faith is Jesus Christ.
Kwa imani umemshika na alimaliza kazi, dhambi alizifuta, alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
By faith, you are holding him, and he has done the work. He has rubbed all the sins. He was stripped. And through his stripes you are healed.
Na usimame hapo na uamini hapo.
And you stand there and you believe there.
Amen.
Amen.
Ushike hiyo kitu kwa imani,
So you hold that thing by faith.
Mungu atafanya.
Then God will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 16:17.
You read for us. Chapter 16, verse 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Unaweza kumuona mtu ni mwerevu wa kuzungumza kabisa,
So you may see somebody is very clever in talking,
anaposimama kushuhudia unamwona ana uimara mwingi,
but when he stands up to testify, then you find that he has a lot of courage,
lakini imani hakuna.
but then he has no faith.
Ni mjuzi, ni mjuzi wa ushuhuda.
He has just the knowledge. He has knowledge in testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ujuzi wa kuokoka pia,
There is knowledge in salvation also,
lakini imani ni tofauti.
but then faith is different.
Haleluya.
Hallelujah.